Kwa mfugaji kutoka kabila la Fulani, Mahmat Ali Gaga, chanzo chake pekee cha mapato ni ng'ombe wake. Wakati wa msimu wa kiangazi ambacho kinaanza Disemba hadi Machi, analazimika kutembea mamia ya kilomita akitafuta maji na ardhi ya malisho pamoja na kufika kwenye masoko ya ng'ombe upande wa kusini. Hata hivyo, safari yake imejaa hatari kwa kuwa Jamhuri ya Africa ya Kati imekuwa kwenye mapigano tangu mwaka 2013.
Minon kam minon duroɓe kam.
Leo tumekwama. Kama tutaendelea na safari, huenda tukakumbana na waasi ambao watatudai fedha. Hata hivyo, tukiendelea kubaki karibu na vijiji, wakulima watatufukuza ili kulinda mashamba yao.
Wakulima wa Poua kama Javia Bensiona, wafugaji wanaohamahama ni tatizo kubwa kwa vile mifugo wao wanakula na kuharibu mazao.
Kwa hakika mifugo ilikuwa hapa. Unaona uharibifu uliotokea. Ili kupunguza uharibifu huo, kwa kawaida tunajaribu kuvuna kabla ya msimu wa uhamiaji haujaanza. Wafugaji wanaohamahama wameharibu kila kitu.
Baadhi ya wakulima wanawalaumu wafugaji kwa kuyaunga mkono makundi ya waasi ambayo ni pamoja na kabila la Fulani. Wafugaji wanasemekana kulazimika kuomba msaada kutoka kundi la uasi la 3R baada ya kundi la wanaume kuingia katika mji wa Nzereke na kuiba ng'ombe mwezi Disemba. Wapiganaji kutoka kundi hilo la 3R ambalo kirefu chake ni Return, Reclamation and Rehabilitation waliushambulia mji huo na kuchoma nyumba kadhaa. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM linahofia kuwa mzozo wa wakulima na wafugaji utaifanya hali kuwa mbaya hata zaidi.
Les couloirs ne sont pas, de transhumance ne sont pas respectés.
Njia za watu wa kuhamahama haziheshimiwi tena. Kila wafugaji wanapopitisha mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima, mizozo inazuka kati yao na wakulima. Kuna nyumba zinachomwa, mashambulizi na mauaji yanatokea.
Licha ya waasi kushirikiana na wafugaji kwa ajili ya kulipiza kisasi, wafugaji wanasisitiza kuwa wao ni waathirika wa waasi pia.
Tunawezaje kushirikiana na makundi yenye silaha ambayo mara kwa mara yanatuibia mifugo yetu? Wafugaji wanachotaka ni usalama. Iwapo hakuna usalama, basi watalazimika kukimbilia nchini Chad au kwenye maeneo mengine.
Kwenye kijiji cha Benekoma, kundi la wapatanishi lenye makao yake mjini Poua linalojulikana kama Kasal linajitahidi kupunguza mivutano. Vyobo Wafio wa kundi la Kasal anasema lengo ni kuepuka kulipiza kisasi mashambulizi kati ya wakulima na wafugaji au kuwa na ushirikiano na makundi ya waasi. Anasema kwamba wafugaji wanateseka zaidi ya wakulima, wakati baadhi yao wakilazimika kutoroka kabisa. Anasema kwamba inauma sana, hasa ikizingatiwa kwamba juhudi zao zilikuwa zimeanza kuzalisha matunda. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.